Wanaume, wanaume, Amina.
Taifa kubwa, taifa kubwa.
Yesu anawezaje kufufuka? Ha? Yesu anawezaje kufufuliwa kutoka kwa wafu? Ndipo Paulo anakuja na neno hili la kwamba ndugu zangu, muimarike, msitikisike, mkazidi kuifanya kazi ya Bwana, kwa kuwa taabu yenu sio bure. Kujenga kwetu mahali hapa sio bure, kumtumikia Mungu wetu mahali hapa sio bure. Cha msingi tufanyeje? Tuimarike katika Bwana. Bwana Yesu apewe sifa. Maana ya neno kuimarika ni hali ya watu au mtu kuwa madhubuti, kuwa imara, hali ya mtu kutokuyumbishwa. Tunaposema imarika katika Bwana, maana yake uwe madhubuti, usitikisike, usitikiswe na mtu, usiondolewe kwenye lengo ambalo Bwana amekuita, Bwana amekuokoa, Bwana ametuokoa ili tumtumikie. Sasa zipo changamoto nyingi, iko vita kubwa kwa Wakristo kumtumikia Mungu. Sasa cha msingi ni kuimarika katika Bwana, hususan nyakati tulizo nazo, nyakati ambazo zina changamoto nyingi. Kwa hiyo tunachohitaji sisi kujiimarisha katika uwepo wa Bwana. Amen. Tunasema ni hali ya mtu au kitu kutoyumbishwa, kutulia, kutotikisika, kutia nanga kama meli baharini inapoondoka kwa mwendo kasi majini. Ni kutulia, huwa haiendi na yumba yumba yenyewe. Toka tumeanza kuokoka, toka tulipoanza kuamini, toka tulipoanza kumwabudu Mungu wetu tukitoka Sabasaba mpaka sasa, endelea kuimarika, usitikisike. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa kuwa kazi yetu sio bure. Hii kazi tunayokwenda nayo sio bure. Bwana naijua, Bwana naelewa tunachokifanya. Mungu yuko pamoja na anatambua, anathamini. Imarika, usitikisike, usikatishwe tamaa. Wewe ni kusonga mbele na Yesu. Haleluya. Kwa hiyo ni kutokutikisika kama meli. Hebu tusome kitabu kile cha wasomaji wa Biblia, Zaburi 31:1, na mwingine asome Mithali 10:18 10. Mithali, Zaburi 31:1, Mithali 18:10. Uliyepata soma haraka sana.
Zaburi 31
Mstari ule wa kwanza.
inasema, nimekukimbilia wewe Bwana, nisiaibike milele.
Nimekukimbilia wewe Bwana nisiaibike nini? Milele. Manake huyu mtu ni mtu asiyetikisika. Pamoja na mambo yanayokuja kutaka kumwaibisha, yeye alijiimarisha katika Bwana. Anasema nimekukimbilia wewe Bwana. Kwa njia gani? Kwa njia ya maombi, kwa njia kadhalika, alisimama imara bila kuyumbishwa. Lakini kwenye hicho kitabu cha Mithali 18:10, 18:10.
Imeandikwa Mithali 18:10, jina la Bwana ni ngome imara,
Jina la Bwana ni ngome imara,
mwenye haki huikimbilia akawa salama.
mwenye haki ukimbilia akawa salama. Ni mtu anayekuwa imara, ni mtu anayekuwa nini? Imara, mtu asiyeyumbishwa. Kuwa imara ni hali ya watu wa Mungu, kuwa na nguvu za Mungu zinazotufanya kutoka hatua moja kwenda hatua nyingine. Na kuimarika ni ule uwezesho wa kimungu ambao tunauruhusu ndani yetu utuwezeshe kutoka hatua moja kwenda hatua nyingine. Huyu mtu tunasema anaimarika, anajinyenyekesha kwa Bwana, anazidi kutafuta uso wa Bwana, na ndicho lengo ambalo wanaume tumeacha nafasi hiyo ya kukaa uweponi pa Bwana. Bwana alipomuumba Adamu alitarajia kwamba Adamu ndiye awe na mahusiano mazuri na nani? Na Bwana, aimarike kwa maagizo ambayo Mungu amempa, asitikisike. Hata kama upinzani utakuja, hata kama vitu vya kumkatisha tamaa vitakuwepo, itakiwa aimarike. Lakini alipotikiswa tu na Eva, ikatokea moja kwa moja na yeye akakubaliana na matokeo hayo. Mpaka leo tunasema wanaume wako wapi? Vichakani. Lakini ashukuriwe Mungu, bado aliwatumia wanaume katika Biblia kuweza kurejesha uwepo wake, kuweza kurejesha mahusiano mbele zake. Naona wanaume wengi toka mwanzo, hata waandishi wa vitabu ni wanaume ambao Bwana aliwatumia kwa namna ya ajabu sana. Hata Yesu Mwokozi bado alikuja kama mwanamume, ili aweze kurejesha kile ambacho kilichukuliwa kwa nani? Kwa Adamu. Na hata Paulo huyu ambaye tunamsema, ambaye mtu alikuwa korofi, mtu ambaye alikuwa hatari kwa kanisa la kwanza, ndiye anaokolewa na Yesu, Jipya. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa hiyo kuwa imara ni kitendo cha watu wa Mungu kwa kujinyenyekesha kwa mwenye nguvu za Mungu zinazotufanya tutoke hatua moja kwenda nyingine. Haleluya. Matendo 2:47. Na mwingine asome Matendo 5:12. Matendo 2:47. Wasomaji wa Biblia haraka sana.
Matendo 2:47 inasema,
Ndio. Soma.
wakimsifu Mungu na kuwapendeza watu wote,
Wakisifu Mungu na kuwapendeza watu wote.
Bwana akalizidisha kanisa kila siku
Bwana akalizidisha kanisa kila siku.
kwa wale waliokuwa wakiokolewa.
Kwa wale waliokuwa wakiokoa, manake hili kanisa lilikuwa imara. Liendelea kujiimarisha katika nani? Katika Bwana. Matendo 5:12, wakazidi kumuomba Mungu kwa juhudi. Maanake hao walikuwa madhubuti pamoja na vitu vinavyokuja kuyumbisha. Wakati ule Petro amekamatwa na kutupwa gerezani, lakini hao watu walizidi kuwa imara katika Bwana. Bwana Yesu apewe sifa. Lakini nasema katika siku hizi za mwisho watu wa Mungu tutapita katika upinzani mkubwa katika mifumo ya dunia ya hii ya sasa. Jawabu letu ni kuimarika, tusitikisike na tuzidi kufanya kazi ya Bwana kwa kuwa sio bure. Mwambie mwenzako kazi ya Bwana sio bure. Wewe imarika hata iweje. Hata iweje, imarika. Endelea kumtumikia Yesu. Endelea kwenda mbele na Bwana. Usimwache Bwana, hususan wanaume. Tuimarike katika Bwana. Inawezekana tumeachia wanawake katika masuala kwenda kwenye maombi, katika masuala ya ibada, katika masuala kadhalika, lakini sisi ndio wabeba majukumu ambaye hatuna pa kwenda pengine zaidi ya kumulilia Yesu. Wenzetu wanaweza kaja kulia kwako, baba kuna hiki na hiki, wewe mwanaume utaenda kulia kwa nani? Wewe zamu yako ni kwenda kulia kwa Yesu. Mwambie Bwana Yesu hiki hakiendi, sasa nifanyaje? Atakupa majibu, maana tuko pamoja na Bwana. Haleluya. Imarika katika Bwana. Tunasema tutapita katika nyakati ngumu sana zinazotikisa dunia, lakini hiyo kuvunjika moyo sio jawabu. La msingi ni kuzidi kuwa imara katika Bwana. Hizi ni nyakati tulizonazo, watu wanavunjika mioyo, wanakata tamaa kwa haraka sana. Hizi ni nyakati ambazo zinakatisha tamaa. Yamkini chumi zinayumba duniani, hali sio nzuri, watu wanatafuta mambo marahisi. Kama tunavyoona vile mapandikizi juu ya dunia ni mengi, mapandikizi ya ushoga juu ya vijana wetu ili wasiwe imara katika Bwana, waharibikiwe na kuingia kwenye mitego mibaya. Lakini wewe mwanaume uliokoka, imarika katika Bwana, maana kazi yako sio bure. Usiingie kwenye mitego. Watoto wetu mashuleni, msiingie kwenye mitego. Wanawake, msiingie kwenye mitego mliookoka, imarika katika Bwana. Hizi ni nyakati ambazo zina changamoto nyingi. Watu wanavunjika moyo, watu wanakata tamaa, wengine wanaacha imani kwa haraka. Na ndivyo ilivyokuwa kwenye kanisa la Korinto. Walikuwa ni watu ambao wanataka kukata tamaa, kuacha imani. Paulo akazidi kuwafundisha, akazidi kuwatia moyo na kuwaimarisha waendelee mbele. Haleluya. Na walitokea, walikuwa kweli mambo ya ajabu. Mambo ya ukahaba katika miji ya Korinto ilikuwa ni vitu vya kawaida vinatokea. Ndio maana anafika mahali anasema, nyewe wanawake bwana, mwongozo ni kufunika vichwa vyenu. Kwa nini? Ilikuwa ni heshima kwa mwanamke kufunika nini? Kichwa. Na piga vita kubwa sana juu ya neno la Mungu, kupotosha, mahubiri mengi yanapotoshwa ili watu wachanganyikiwe. Lakini ukiwa kwenye neno la Mungu, hao utakuwa salama, utazidi kuwa imara. Haleluya. Imarika katika neno la nani? La Mungu. Matendo 2:42 na Kolosai 3:16. Anasema neno la Kristo na likae kwa wingi ndani yenu. Lakini tunaona eneo lingine la kuwa imara, tunasema dhamiria kuwa imara katika kutoa, kutegemeza kazi ya Mungu. Jitoe,